Wote walipewa barua na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji warudi kuteremsha abiria Mbezi Luis, lakini mpaka sasa hivi wamekaidi, hawateremsha abiria pa Mbezi Luis. Kuna vituo vya mabasi viko Shekilango kule. Hiyo ni kero namba moja.
Changamoto ni za sasa na zinahitaji majibu leo. Maana ukiwasikiliza watendaji wanakwambia liko katika mpango, liko katika mpango, tumeshaliweka, litakuwa lini, halijulikani litakuwa lini. Sisi viongozi kama alivyo mbunge wenu, kama walivyo viongozi wa CCM walikuja kusikiliza matatizo, sisi tunataka kushughulika na matatizo ya wananchi hapo kwa hapo, wape majibu na matumaini. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni kutengeneza msingi wa maamuzi yangu. Sasa la kwanza ni swala la mabasi. Hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi. Ndio maana Ubungo pale wewe haupo. Kituo kimekuwa huku, kimekuwa Mbezi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hiki ndio kituo unapoingia Dar es Salaam. Mabasi yote yatapita hapa, yatakuja katika kituo hiki. Jeshi la polisi lisimamie maelekezo hayo. Hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi, na ni kikubwa na ni kimoja hapa. Sasa kulitokea uamuzi ukafanywa, wamiliki wa magari hawakuwa na shida, walitii na ikawa hivyo, lakini ikatokea siasa, sijui watu wanacheleweshwa huko, itakuwa nini. Nimeagiza magari yote kituo washushe hapa. Wakipita hapa tutaelewa namna ya kutatua changamoto zingine, lakini hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi na uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa na ni kweli ufanane na malengo hayo. Sasa tunaweza kuwa na stendi kubwa la kimataifa halafu kila mmoja anashusha katika kituo chake. Hakuna maana ya kuwa na stendi hapa. Kwa hiyo tamko langu la leo, kituo chetu hiki ndio kituo
Cha mwisho.
Meneja simamia, tekeleza kama mlivyofanya mara ya kwanza. Hizo changamoto zingine tutazipokea, tuzifanyie kazi kuboresha, lakini kwa tamko langu hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi.